Katika kukabiliana na uvuvi haramu pamoja na utoroshaji wa mazao ya uvuvi ndani ya Ziwa Victoria, serikali imekarabati boti tano za mwendokasi kwa zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo zitafanya doria ya kudhibiti uvuvi haramu katika wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza. 7% ya uchangiaji wa mapato katika mkoa wa Mwanza unatokana na shughuli za uvuvi ndani ya Ziwa Victoria, huku ikibainishwa kuwepo kwa uvuvi haramu kumepelekea ziwa hilo kupungua kwa uzalishaji wa mazao ya samaki na hivyo kitoweo hicho kuwa adimu kwa walaji.
Wilaya ya Ukerewe katika mwaka wa fedha 2022/23 ilitenga kiasi cha shilingi milioni 400 kutoka serikali kuu na shilingi milioni 101 laki milioni 711,280 kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya utengenezaji wa boti tano za doria. Kampuni ya Songoro Marine Transport Limited ndiyo ilipata kandarasi ya utengenezaji wa boti hizi kupitia mikataba miwili, ambapo mkataba wa kwanza ulihusisha matengenezo ya boti mbili mpya kwa gharama ya shilingi milioni 101.711 na awamu ya pili ilihusisha matengenezo ya boti tatu kwa gharama ya shilingi milioni 384,021,560, ikiwemo boti moja kubwa na kiasi cha shilingi milioni 15,978,440 zikitumika kwa ajili ya kugharamia utaalamu wa ushauri na gharama za usajili.
Serikali kwa kuliona hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amezindua boti hizo za mwendokasi ikiwa ni ishara ya kuanza rasmi kazi ya doria na uokoaji mara itakapotokea changamoto ya kuzama kwa chombo ziwani. RC Makalla amewataka maafisa uvuvi kufanya doria mara kwa mara katika visiwa vyote vya Ukerewe ili kutokomeza uvuvi haramu.
Asili yetu sisi tunavua na tungependa tuendelee kupata mazao ya samaki ambayo kwa sasa yamepungua. Maafisa uvuvi, watendaji, mtapata nafasi ya kuenda katika visiwa na kutoa elimu. Elimu ni muhimu sana, kwamba jamani, samaki wamepotea, wamepungua, lakini tuliopunguza ni sisi kwa kutumia mabomu, kwa kutumia nyavu zisizotakiwa, samaki wamepungua, viwanda vya kuchakata minofu havipo. Kwa hiyo boti hizi zikatumike kupita kila visiwa kutoa elimu ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaachana na uvuvi haramu. Ukikurupuka na operation bila elimu nao ni shida. Lazima sasa maafisa uvuvi, watendaji, mpite kutoa elimu kwamba hali ya ziwa kwa sasa upatikanaji wa samaki uko hivi, tunakoelekea huko tutakosa kabisa samaki. Kwa hiyo tuepukane na kutumia mabomu, tuepukane na kutumia nyavu ambazo hazitakiwi, lakini pia ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba. Kwa hiyo nategemea we afisa uvuvi wa wilaya na wenzako hamtokaa sasa ofisini, mtaenda kwenye visiwa ambavyo vina shughuli kubwa ya uvuvi kutoa elimu na hamasa ya kuhakikisha kwamba tunafuga kwa njia mbadala, kuwa na vizimba, lakini pia tukitoa elimu ya kuhakikisha kwamba uvuvi haramu nao hauna nafasi katika maeneo yetu.
Wananchi waishio kisiwani hapo ambao hutegemea mazao ya samaki kwa kitoweo na biashara wamepongeza serikali kwa kuwakarabatia boti hizo ambazo zinategemewa kuleta nafuu ya mambo.
Tukuombe utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba wananchi wa wilaya ya Ukerewe wanamshukuru sana na wanamwombea kwa Mungu aendelee kumpa afya, nguvu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania.
Namshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha mradi wa boti unaokwenda kuzunguka katika visiwa vyote vya Ukerewe kukagua na kutokomeza uvuvi haramu ili tuweze kurudisha samaki wetu waliokuwa wamepotea katika ziwa Victoria. Wananchi na jamii pia waweze kunufaika na samaki watakaokuwa wamerudi, na nchi yetu ndio itakapoweza kuinua kipato kwa ajili ya kuendesha viwanda vilivyoko ndani na nje ya nchi.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru na nikupongeze wewe pia. Umekuwa msaidizi mwema wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umepanga ratiba zako vizuri. Nichukue nafasi hii Hizi boti za uvuvi kwanza tusaidia uvuvi haramu.
Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea Kukukaribisha tena wilaya hii ya Ukerewe. Umesema utarudi tena katika muda si mrefu na utakaa siku nyingi zaidi kuliko hizi ulizokaa sasa.
Mojawapo ni kwamba watu utakuta wanavua kule uvuvi haramu makokoro, mitego ambayo haistahili, watawahi kufika kwa haraka na kutekeleza huo mradi na kuwazuia watu kama hao.
Na mimi najua utakapokuja tutafanya mambo makubwa zaidi, utatuimarisha, utatujenga na utatuelekeza kwenye masuala mbalimbali ya kuwahudumia wananchi.
Pili, kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba watasaidia hata kukamata kuzuia makandokando ya samaki, mazalia, na ni chanzo moja cha kusababisha samaki wazaliane kwa wingi na kupatikana kwa wingi wilayani Ukerewe.
Kwa maelezo haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru.
Baadaye mkuu wa mkoa Amos Makalla amefanya ziara ya ukaguzi wa miradi ambapo amepata fursa ya kutembelea mradi wa chanzo na kituo cha tiba ya maji Nebuye kilichojengwa kwa gharama ya fedha bilioni 14.
Chanzo chetu hiki cha maji kilijengwa na kusanifiwa kati ya miaka 2010 mpaka 2015 na mradi uligharimu jumla ya shilingi bilioni 14, na toka mwaka huo kilipokamilika 2016, mradi huu ulikuwa ukiendeshwa na halmashauri ya wilaya ya Ukerewe, na kwa sababu ya gharama ya uendeshaji ilikuwa kubwa, na nafikiri mradi huu ni kati ya mradi ambao ulikuja ukarekebisha sheria ya maji ya mwaka 2019, sheria namba 5, na ambapo tuliongezewa sisi kama mamlaka kubwa kuweza kuendesha. Kwa hiyo toka mwaka 2019 toka 2018 tumekuwa tukitoa huduma kwa maana ya kuoperate, kusambaza maji pamoja na kufanya makusanyo ya maduhuli kutokana na matumizi ya maji kwa wananchi.
Chanzo hiki cha maji na uzalishaji ulioko hapa bado ni asilimia ndogo sana, na ndio maana hata kwenye pampu kule wana pampu tatu, wamewasha moja tu, kwa sababu mahitaji bado. Sasa mimi niseme tu kwamba kwa Ukerewe changamoto yetu au mipango ni usambazaji, tuwafikie watu wengi zaidi ili turudi kuzalisha katika full capacity. Kwa maana hiyo, namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan analeta fedha zaidi katika wilaya ya Ukerewe, na sasa mradi wa kilomita 23.2 unaenda kutekelezwa ili kurahisisha na kupunguza gharama za kuwaunganishia wananchi maji. Maana mabomba yakipita mbali ukataka uunganishiwe, maana yake kuna gharama kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameleta fedha na mradi unaanza Januari wa kilomita 23.2 ili wananchi waweze kupata fursa ya kuunganishiwa zaidi. Zipo hizo zani za kuchotea maji DP 52, lakini kwa maeneo ya mjini ni mtu mwenyewe kuunganishiwa maji. Hilo ndio jambo kubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa Ukerewe, kwa Nansio, mradi huu ni mkubwa na jitihada zinazoelekezwa na serikali za kuwapelekea huduma karibu wananchi ili waweze kuunganishiwa maji ni jitihada nzuri na za kuungwa mkono. Kazi kwenu wananchi kuchangamkia fursa hii kwamba maji yapo ya kutosha. Maana yake hapa kama kila mwananchi atapata maji, huwezi kusikia kuna mgao wa maji kama ambavyo jiji la Mwanza lilivyo na changamoto zake.
Kambi ya siku tatu ya kiongozi huyu katika wilaya ya Ukerewe, awali alianza kwa kusikiliza kero na changamoto zinazowakabili wananchi na kutatua yaliyo ndani ya uwezo wake, shughuli aliyoifanya mpaka nyakati za usiku. Hapa amenena juu ya adha ya serikali kuboresha usafiri wa majini katika visiwa kadha vya wilaya ya Ukerewe.
Mkoa wa Mwanza una visiwa Ukerewe, Kome huko wilaya Buchosa, visiwa ambako kulikuwa na shida ya usafiri wa majini katika ziwa letu, ajali za mara kwa mara, hatukuwa na uhakika. Nataka nilete habari njema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan Katika historia ya nchi hii amevunja historia, ametoa bilioni 34 kujenga vivuko 10 vipya kwenda maeneo mbalimbali. Hapa tu Ukerewe kivuko kinatengenezwa huko, Rugezi Kisorya kimefika 65%, tarehe 29 mwezi wa 4 kinakamilika.
Mimi ni William Kasanga wa News Update Media.